Kama wananchi wanasema hawajatusikia, na imekuwa ni kweli kwamba tunapochelewa kuzungumza jambo fulani ambalo linahitaji mwelekezo au maoni kwa wananchi, wana demand kutusikiliza. Hata wewe tu unaona ni jambo kubwa na ni jambo zuri, na mimi nawashukuru sana na niseme waendelee kutuamini kwa sababu sisi siku zote tumekuwepo kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu.
Okay.
We love this country so much kiasi kwamba wengine wetu wameumizwa kwa sababu ya nchi hii, wengine wameharibiwa biashara zao katika jitihada za kuwatisha au kuambia wakimbie, lakini watu bado wamekuwa imara. Kwa hiyo malipo pekee ambayo tunayapata ya faraja ni kwamba tuaminike, ili baadaye basi tuweze kubadilisha, tuongoze nchi hii na tuipeleke kule ambako tunafikiri kila mtu atanufaika na rasilimali za nchi hii.
Okay. Wewe ni mjumbe, unataka kuongeza kitu mwenyekiti? Okay, sawa. Wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na tunafahamu kwa muda mrefu kidogo, kweli kwa muda mrefu hatukuwahi kusikia ama kuona mikutano mbalimbali ya kisiasa ikiendelea. Mmekuja na mmeingia kwa kasi sana. Tumeona mikutano kule nyanda za juu kusini, lakini pia kanda ya ziwa tumeona kule. Mlivyopata ile nafasi kwa mara ya kwanza kuwahutubia wananchi, mliona yale mapokeo, kipi ambacho kiligusa mioyo yenu na kazi zenu za siasa kwa ujumla? Baada ya ule ukimya sasa ndo mnapata nafasi, mnapanda majukwani, mnawaambia wananchi yale ambayo kidogo hamkupata nafasi ya kuyasema kwa kipindi cha muda fulani.
Unajua, imekuwa miaka 7 bila sisi kukutana na wananchi. Kuanzia mwaka 2015 mikutano ilipigwa marufuku kinyume cha utaratibu. Na ni vyema sana hili jambo tukalifafanua. Juzi baada ya maoni ya mwenyekiti bungeni na ni kuhusu masuala ya bandari yanayoendelea, actually uuzaji wa nchi yetu ambayo ni muhimu sana pia tukaizungumza. Waziri wa habari Bwana Nape alizungumza, toa maoni yake kuhusiana na mwenyekiti, na akatoa kauli ambazo hazijatufurahisha na mimi binafsi hazijanifurahisha kuhusiana na maoni ya mwenyekiti, na akasema kwamba tulimtoa mwenyekiti ndani, mara tumewarudishia mikutano ya hadhara, kana kwamba wanaonesha ni favor wametupa. Kesi ya mwenyekiti Mbowe na kesi nyingi ambazo sisi tumefunguliwa, ikiwemo mimi niliwahi kufungwa, these are politically motivated cases. Ni kesi za kisiasa za watu waoga ambao wanaogopa kushindana na wapinzani wao kwa sababu wana dola, wanatumia dola kuwakandamiza. Hii ni mfumo wa kikoloni tu ambao wakoloni walitumia. Ukienda Afrika Kusini, ukienda kwa wakati wote wa struggle, ukienda mabadiliko, na Waafrika wamerithi, nchi nyingi za Afrika, viongozi wengi wa Afrika wamerithi kukandamiza viongozi wa upinzani kwa kutumia vyombo vya dola, kutumia mahakama na polisi na sheria mbovu zilizopo. Kuacha nchi chache kama Kenya ambako huwezi kumkandamiza mtu, lazima tu atafanya nani.
Hilo mnajua nyie tu wanasiasa hadi wananchi pia wanafahamu.
Kwa hiyo
Yaani hizo hisia hicho anachokisema.
wananchi wanajua. Kwa hiyo nitaka niseme hivi, kwanza hakuna favor tumepewa tangu mwaka 92. Ukisoma sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 92 na marekebisho yake yote ambayo yamekuwa yakifanyika, mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya kisiasa. Haki kwamba chama chochote cha siasa unapaswa kupeleka taarifa polisi kwamba ndani ya masaa 48 sisi Chadema tutafanya mkutano sehemu fulani. Na polisi hawana mandate kwa sheria zote. Ukisoma sheria ya jeshi la polisi, ukisoma sheria ya vyama vya siasa ambazo zinaenda pamoja zote, hakuna sehemu yoyote ambayo imewapa mandate ya kuzuia mkutano. Wanachopaswa kufanya kama wanaona kuna tishio, kwa sababu actually taarifa mnawapa ili wa provide ulinzi kama kuna jambo lolote litatokea wawepo. Na vile wanavyosema tumepata taarifa za kiintelijensia, hiyo ni nzuri zaidi, kwa sababu wanapaswa sasa waimarishe ulinzi zaidi, kwa sababu wanakuwa na taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo kitendo ambacho kilikuwa kimefanyika kwa miaka 7 kilikuwa ni uvunjifu wa katiba ya wananchi kupata uhuru na haki ya maoni ambayo iko enshrined kwenye katiba yetu. Kilikuwa ni Kuvunja sheria ya vyama vya siasa, ni kuvunja sheria ya jeshi la polisi. Kwa hiyo hili jambo limerudi, wakina Nape wanazungumza kwamba tumewarudishia mikutano na nini na nini. Please watupe break here.
Okay.
Wasituambie mambo ya kitoto kabisa. Hawakutupa chochote. Tumerudishiwa. Ni kama mtu alikuwa amepora shamba lako, amekaa nalo kwa miaka 7, analima, anatoa mazao pale, yeye anapokurudishia hilo shamba kwanza anapaswa kukuomba msamaha. Kwamba bana, naomba msamaha, nimegundua nilikosea, na lakini kwa sababu hakuna ustaarabu kwenye siasa zetu, bado wanaweza kusimama bila aibu wakaona kwamba wametupa favor.
Okay.
Mwenyekiti Mbowe wamemweka ndani kwa kesi ya uongo ya ugaidi ya kutengeneza. Mashahidi wamekuja pale wameshindwa kuthibitisha, wakashindwa kumfunga, wakafuta kesi wao wenyewe katika mazingira ambayo ilikuwa ni aibu kwa nchi.
Okay.
Na mwenyekiti Mbowe kwa moyo wake wa upole na mtu ambaye ana heshima na anapenda maendeleo ya nchi hii, bado akakubali kwenda kukutana na rais, pamoja na anajua kabisa hao watu wa serikali ndio walikuwa wamemotivate kesi hii wanifunge. Kwa sababu kesi ya ugaidi ina maana Mbowe alikuwa anaenda kufungwa maisha yake yote kwa umri aliyobaki nao. Mtu anakutengenezea kesi ya aina hiyo, kuharibu kabisa maisha yako, wameharibu mali zake. Kwa hiyo mimi nafikiri niseme tu kwamba tumerudi, tumekuta watu wetu.
Okay.
Na nawashukuru kwamba bado wana imani kubwa na sisi, kwa sababu miaka 7 ni mingi. Na hata hii mikutano pamoja inajaa, hii ni rasharasha.
Okay.
Hii sio level yetu Chadema. Baada ya muda mfupi tunapoenda kuchana mawimbi kama unavyosikia, kupiga hoja. Muda sio mrefu, sisi hatuko bungeni. Lakini kama umeona juzi bunge linajadili kana kwamba tuko bungeni. Yaani tunatupa mawe kutoka nje huku, wao wanajibu mle ndani.
Yeah.
Ni moto kabisa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi kila mbunge atakuwa amekalia kutikavu, kila mdiwani atakuwa amekalia kutikavu, na rais naye atakuwa kwenye hali mbaya.
Yeah, ilikuwa nzuri. Sawa sawa.
Kwa hiyo mjadala wa nchi utarudi kuwa vizuri.
Sawa sawa mheshimiwa, nakushukuru sana. Sasa hivi kwenye majukwaa mnasimama kuambia nini wananchi?
Sasa hivi sio kwamba hatuna hoja. Yaani hoja ziko nyingi za kuzungumza, kwa sababu tangu kipindi tulichotoka madarakani 2019 2020, ukichunguza sana huwezi kuona chochote ambacho kimefanyika ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na ndani ya halmashauri zetu. Zaidi zaidi ni kuharibu vile ambavyo tuliviacha. Ukienda manispaa ya Moshi kwa mfano. Ndio.
Okay.
Ukienda manispaa ya Moshi kwa mfano, scenario moja tu ambayo nataka kukuambia, tulikuwa tumejaza taa barabara karibu zote za manispaa ya Moshi. Leo ukienda barabara ya kwenda Bonite, ukienda barabara ya kwenda Pasua, hakuna taa za barabarani, zote zimeibiwa na hawajaweza kuongeza taa hata moja. Zaidi hizi ambazo zimeongezwa na TANROADS juzi na zimewekwa kwenye eneo la Chama cha Mapinduzi peke yake na kumfurahisha wafanyabiashara kadhaa walioko. Kwa hiyo hawana chochote ambacho kimsingi wameweka. Na ukiangalia pia hawana mipango madhubuti. Juzi nilikuwa natembelea shule moja ina wanafunzi 430, ina madarasa 15. At the same time kuna baraza la madiwani linakaa kupitia bajeti pamoja na mipango. Wameenda kujenga hapo madarasa 7 kwa wanafunzi 430. Shule hiyo haina choo cha kufaa kwa wanafunzi. Shule hiyo haina jiko la wanafunzi. Alafu unaenda kujenga madarasa kwa wanafunzi 430. Una walimu wasiozidi 10 kwenye madarasa hayo 21. Unaweza kufikiri hao watu wanakaa kwa kupanga au wanakwenda tu kwa ajili ya kuchukua posho na kurudi nyumbani. Ni karibu term zao ni karibu inaisha mwaka wa 3 tangu wameingia madarakani. Hawana chochote ambacho wameweza kufanya. Hizo ni scenario chache naweza nikakupa. Kwa hiyo hoja ziko nyingi.
Okay.
Hoja ziko nyingi na tutaendelea kuzisema kwa sababu kuna msemo wanasema ukiliatamia yai la chatu, ukiacha likaanguliwa usifikiri kwamba huyo chatu atakula tu kuku wa jirani, mpaka wewe utaliwa. Kwa hiyo hawa jamaa ni kama yai la chatu ambalo tunataka kuliatamia.
Okay.
Mwisho wa siku tunacheza na huyu chatu, mwisho wa siku ataanza kukula, ameanza kula vifaranga vya jirani, sasa anaanza kutula na sisi Watanzania wote bila kujali kwamba hii nchi rasilimali zote zilizoko ndani ya nchi ni mali zetu.
Kumekuwapo na ile sura inayoonekana kwamba kuna hali ya kusikilizana sasa katika ngazi ya kitaifa na ngazi za chini humu. Hebu tuweze kusikia haya yote ambayo pengine mmeyaona kama sehemu ya changamoto inayojitokeza. Mna nafasi ya kushauri na mkasikiliza ushauri ambao unatolewa.
Tunapoendelea kukaa kimya, kwa mfano hata alotoa mheshimiwa mwenyekiti hapa, Tunapoendelea kukaa kimya, hawa jamaa wanazidi kuharibu. Ametoa mfano wa Moshi, na ni mfano mmoja tu, lakini kuna mingi ambayo inafanyika Moshi, ambayo tunaiona Moshi iliyotengenezwa for 10 years kwa miaka 3 tu imerudi nyuma zaidi ya miaka 10 iliyotengenezwa. Uko kwenye open space utatoka. Sasa umeingia kwa rushwa, aliyefanya hiyo rushwa atawajibika naye. Lakini waamini haya tunayosema, tukichukua halmashauri, kila walioliharibu wale wahusika watachukuliwa hatua, na kama ni open space zitarudi kama walivyokuwa tayari. Kwa hilo
Na wananchi wanawaelewa hicho mnachokifanya kwa sasa.
wananchi wanaelewa, na wananchi wanaumia sana kwa sababu walikuwa wanajua mipango ya Moshi wapi inaelekea. Leo wanaona Moshi sio na haina vision, kwa maana kwamba kama ulivyosema viongozi, 2020 tumeingia kwenye sio uchaguzi, tumeingia kwenye uchafuzi. Sawa. CCM manispaa Moshi walikuwa wanaenda kushiriki uchaguzi, hawakuwa wanaenda kushinda uchaguzi. Mwenda zake wamewapa halmashauri, hawana vision wala mission. No wonder leo vinafanyika vitu ambavyo huoni mwelekeo wao ni wapi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo kwa kuwa tumeanza mikutano, tuna mengi sana ya kueleza, na kama mwenyekiti alivyosema mikutano ipo mingi na Moshi ipo mingi, na viongozi wetu wa kitaifa wote tuna jukumu la ku
Ndio. Okay. Sawa sawa.